Simu yangu ilikuwa katika mkoba iliweza kuita. Niliitika na kuangalia, alikuwa ni baba yangu amepiga. Nilipokea simu kwa bashasha sana na huku nikijiweka sawa katika kumsikiliza. Hello baba, nilimuita kwa sauti ya kumisi mno. Oh mwanangu, nimekukumbuka sana. Kwa miezi kadhaa tu nimejikuta siwezi kuishi bila wewe. Alizungumza kwa hisia sana na sauti yake niligundua kabisa anadondosha chozi. Baba, hata mimi pia siwezi kuishi bila wewe. Lakini sasa unafahamu nafanya kazi kwa sababu gani babangu? Nalijua mwanangu, lakini napata hofu zaidi kila nikikufikiria mwanangu. Nahofia wasije kukuchukia mwanangu. Nahofia sana. Kauli yake baba ilinistajabisha. Baba, wanichukia kina nani? Mbona kama sijakuelewa? Usizungumze maneno yasiyoeleweka dadi. Ndio maana sijawahi kuuliza kuhusu mama yangu. Najua maisha, lakini ukimaliza sherehe ya Inadi itabidi uje huku Mwanza ili nikupe maelezo vizuri na siri ya maisha yako. Siwezi kuishi hivi milele. Baada ya hapo utafanya maamuzi mwenyewe mwanangu, aliniambia baba yangu aliyekuwa akitoa sauti ya kilio. Nilichoka kiukweli. Sio siri, nilichoka kwa maneno yake baba yangu. Ana maana gani kuzungumza vile? Mimi ni mtoto wake. Nilikosa furaha kwa siku nzima. Nilishinda chumbani mpaka alipokuja bosi majira ya jioni. Akaja kunigonga mlango. Niliinuka nikafungua, lakini sikuwa na raha kabisa hata kidogo. Aliponiona tu alipata wasiwasi akaniita. Mpenzi, mpenzi. Akasogea na kunikumbatia. Hamna kitu anapenda bosi huyu kama kunikumbatia. Vipi, niambie, uko sawa kweli? Nilishindwa kujibu, maana mara ya kwanza kabisa katika maisha nimepata maswali ya kutaka kujifahamu mimi mwenyewe. Mimi ni nani? Na mbona sina mama? Na mbona sitamani? Na baba, kwa nini hatuna ndugu wengine zaidi yetu wawili? Mbona baba yangu hakuwahi kumzungumzia mama? Yalikuwa ni maswali ambayo niliwahi kujiuliza, lakini sikuwahi kabisa kutamani kuyauliza tena kwa mtu yoyote. Yalinijia kwa wakati mmoja. Tina mpenzi, naona kuna jambo halipo sawa hapa. Kuna kibaya nimekutendea mpenzi ukachukia. Niambie tafadhali. Sijazoea kukuona katika hali hii. Bosi, eti wewe unaye mama na baba eh? Na unao ndugu si ndio? Hata Ina ni ndugu. Hata Inayati si ndugu yako? Ila mimi sina wote. Ninaye baba tu ambaye sifanani naye hata ukucha. Lakini ni yeye baba yangu. Ni yeye baba yangu wa pekee aliyenilea mimi. Amenilea mpaka kufika hapa na kunizaa pia. Tangu nikiwa mdogo nimekuwa nikimuona yeye tu. Nilikuwa kila nikienda narudi namuona yeye karibu yangu. Kuna wakati nilitamani mama yangu niweze japo hata kumuona, nilitamani kuishi naye. Na kuna muda niliona wivu wenzangu ambao waliletwa shuleni na wazazi wao wote. Wengine waliletwa na mama zao na wengine wakiagwa kwa makumbatio maridhawa. Mimi nilitamani nami kufanywa hivyo. Na kuna muda nilikuwa namchukia sana babangu, nikiwaza ni kwa nini hakuwa mwanamke mwingine iwapo mama alimkimbia, ili mimi pia nipate mama. Lakini babangu hata nilikuwa nikimuingizia mada hizo huwa anazipotezea sana, ananipotezea.
Kabisa nisimuoji. Roho yangu inaniuma sana. Kuna muda ulifika nikavunja ungo, na sikuwa na mtu wa kuweza kunielekeza cha kufanya. Hivyo nilijikuta nataabika bila hata kujua kipi kinastahili kufanyika ili kuweza kuniwezesha kukaa katika hali hiyo kwa kila mwezi. Lakini kama bahati, mwanamke mmoja jirani alitambua hali yangu, akajitolea kama mama yangu kunipa mafundisho. Niliumia sana, niliumia kiukweli. Nilikuwa naishi katika mazingira magumu kama hayo kwa kuwa sikuwa na mama yangu. Nilibahatika kukutana na msamaria mwema, akanipa elimu ya juu zaidi, nikaweza kusahau, lakini bado huwa naumia kila napowaona mama wengine. Kwani mamangu mimi ni nani? Mamangu mimi yuko wapi bosi? Kwa nini haji kwangu mama? Na kwa nini baba hanielezi ukweli juu yake? Namchukia sana, namchukia. Kuna muda nahisi kama nilitupwa, labda nilitupwa mimi akaniokota baba. Naogopa kukaa naye mbali, naogopa kama nitajua ni hivyo, naogopa kukaa naye mbali. Nilizungumza na kulaza uso wangu katika miguu ya bosi, ambaye hakuwa na cha kunisaidia zaidi ya kuweza kunipiga piga mgongoni kama ishara kunibembeleza. Nililia sana vya kutosha kwa machungu sana moyoni. Alijitahidi kadri awezavyo na hatimaye akaniambia maneno matamu ya kuweza kunifariji. Nikwambie mpenzi, nataka nikwambie kitu. Ni vyema kwako kama hujui lolote kuhusu uzao wako, na bora zaidi kwako, baba yako huwa hakwambii chochote kuhusu mama yako, kwa sababu yeye ni mwema sana na anaipenda sana furaha yako. Lakini pia ni ujasiri kwa wanaume ama kwa mwanaume kulea mtoto akiwa mwenyewe. Mara nyingi tumezoea kuona mwanamke ama wanawake wakilea watoto wao wakiwa wadogo sana mpaka wanakuwa, haijalishi ni wa kike ama wa kiume, na wanakuwa wa hadhi nzuri sana. Ni kutokana na malezi. Japo wengine huharibika na kwa vijana waharibifu, lakini asilimia kubwa watu waliofanikiwa maishani basi wana historia maumivu nyuma yao, kutokana hasa na familia pamoja na malezi yao. Na asilimia kubwa baba huwa mhusika haswa kuitelekeza familia au kuikataa kabisa mimba, kwa sababu wamepitia maumivu mengi sana. Wanaamua kupambana ili watoto wao wasije kuishi maumivu, wasije kuyaishi katika maumivu. Ni kama mimi na wewe hapa. Hujui sana kuhusu mimi, haujui japo kidogo unaweza kuwa na idea baada ya kuona mgogoro uliokuwa umetokea kati yangu mimi na mama yangu. Lakini haina maana kuwa mimi huwa namlaani kwa sababu anithamini. Na tena kuna muda namshukuru sana kwa chuki zake, kwa sababu nimekuja kuwa tofauti kabisa nikiwa mwenyewe kuliko hata wale aliokuwa anaona wa thamani kwao. Sio kama najikubali sana, isipokuwa natambua jitihada zangu. Kwa hiyo mpenzi, wewe ni shupavu sana kwangu na ni shujaa kutokana na malezi uliokuwa umeyapata kutoka kwa baba yako. Huwezi jua ni kwa nini Mungu alikunyima mama yako, ama hawezi kujua Mungu alikunyima mama katika upande wako. Huenda angekuja kwa kikwazo katika maisha yako pia. Na tena inabidi uinue mikono yako na kumshukuru Mungu sana kwa kukujalia baba aliyekaa karibu na wewe tangu mdogo mpaka umejitambua leo hii. Na unaye kukuthamini, unaye pia kumthamini. Fikiri kama asingekuwa baba yako, usingekuwa na uwezo wa kutafuta pesa kwa hali na mali ili maisha yaendelee.
Muda mwingine fikiria kama si baba yako aliyekulea na kukutelekezea majukumu wakati fulani, hadi ungekuwa miongoni mwa wanawake wanaojirahisisha kwa wanaume kusudi wapate wanachokihitaji. Ila kwa kuwa wewe ni mtoto wa baba yako, uliweza kuichunga mipaka yako. Wewe na baba yako mnatakiwa mpate tuzo kamili ya familia bora iliyokamilika. Sio, unaelewa? Maneno yale yaliniingia sana. Nilijikuta namkumbuka baba yangu kwa wingi wa neema na kwa wingi wa mema aliyowahi kunifanyia tangu nikiwa mdogo. Amekubali kusema vibaya kwa sababu yangu. Amekubali kudharauliwa, lakini pia kuna wakati alikuwa akifanya maamuzi magumu na kupigana kwa sababu yangu. Naweza sema hakutaka kabisa kuniambia kuhusu mama. Huenda aliwaza kama angeniambia mama yangu amekufa, basi ningekuwa mtu wa kulia sana na hata mara nyingine kuweza kukufuru. Lakini pia nikakumbuka kuwa laiti kama angelala na mwanamke mwingine amfanye mama yangu, huenda alihofia nitateseka sana katika maisha, na ndio maana akaamua kuwa single daddy mpaka hivi sasa. Amekuwa mkubwa na mimi pia nimekuwa mkubwa sana. Mzee wangu kazeeka. Nampenda babangu. Nilimwonea huruma sana, maana sidhani kama kuna mwanaume mwingine angeweza kupata ofa kama alikuwa nayo baba yangu. Neno kubwa juu yangu baba, popote pale ulipo, kama unanisikia sauti yangu, nakupenda sana baba yangu. Nilifarijika sana na kuinuka nikamkumbatia bosi na kuweza kumshukuru kwa maneno yake ya ukarimu. Aliniambia nisijali, bali nijiandae tuweze kutoka.
Bosi, tutoke tena, hatuna muda, tumefika.
Hujui tu muda umeenda kiasi gani. Alafu subiri narudi, ilibaki kidogo tu nisahau. Aliniambia na kisha akatoka nje ya chumba changu. Baada ya dakika kadhaa alirejea na boksi tatu ambazo alikabidhiwa na msaidizi wake. Siku yenyewe tunajiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam. Alinipatia baada ya kuweza kuziweka kitandani.
Bosi, kuna nini humo?
Fungua mwenyewe. Alizungumza sauti yake nzuri kabisa na kwa kitabasamu. Nilifurahia sana moyoni siku hiyo, japo sikuweza kumuonyesha furaha yangu kwa nje. Boksi ya kwanza kubwa ilikuwa na gauni moja fulani vizuri sana. Yaani maishani mwangu sijawahi kuiona popote pale, wala sikuwahi kuiona kwa mtu yoyote akiwa ameivaa kama lile. Ilikuwa imepambwa na madini mengi sana thamani, ikiwemo almasi nyeupe. Nilikunjua kwa kutokwa na jasho, nikiwa kabisa siamini kama nimenunuliwa mimi.
Boss, hii gauni ni kwa ajili yangu?
Nilijikuta nikiuliza, akaniangalia kwa umakini sana na kutabasamu tele. Hapana, sio kwa ajili ya mfanyakazi wa bosi wake, bali ni kwa ajili ya mpenzi wake Martina au Maisha, mtoto wa baba yake. Nilicheka nikaelewa, yani kwamba amechoka kuitwa boss na mimi. Niliinua nguo hiyo nikawa najaribu kujivalisha, nikashindwa, akaja kunisaidia kuvaa. Nilipenda sana hiyo gauni ya rangi ya manjano, na manjano yenyewe yamekolea kabisa na urembo wake. Sijui kwa nini nilihisi kama nilikuwa mrembo. Kiukweli nilikuwa mrembo sana siku hiyo. Sijui kwa nini nilihisi tofauti zaidi ya wengine.
Asante sana,
nilimwambia, nikataka kumkumbatia akanizuia. Ilibidi nisimame ili nijue shida nini. Akanionyesha ishara nifungue box jingine. Nikafanya vivyo hivyo. Nilikutana na viatu, yani kiatu kama kiatu. Hivyo nakijua kiatu wewe? Sijui alinunua wapi ama ametengeneza wapi. Nilitabasamu zaidi na kusahau kama nilihuzunika muda si mrefu. Alinivisha mwenyewe na kisha akanikalisha katika kioo, akaanza kunipodoa. Umewahi kuona mwanaume anampodoa mwanamke? Utakuwa hujui. Nywele zangu zilitengenezwa vizuri namna fulani ambayo niliipenda, na kwa namna fulani ambayo sikuwahi kutengeneza mwenyewe.
Aliniremba kiukweli hadi raha. Nikaona nimekuwa mrembo zaidi ya warembo wote duniani.
Boss.
Nikakumbuka hapendi nimwite hivyo. Sasa hilo jina la Solin mimi sijalizoea kwa kweli. Okay.
Solin?
Alitabasamu nilipomwona hivyo. Niambie kipenzi changu, malkia wa usiku. Nilicheka kidogo kwa aibu. Niambie kipenzi changu, wewe ni malaika wa usiku wangu.
Ulijifunzia wapi kumremba mwanamke namna hii? Au ni kwa kawaida siku nimezoea kabisa makeup? Na ndio maana najiona tofauti sana.
Nisamehe kwa sababu sitakujibu swali hilo. Ila utamuuliza Inaati, sawa? Sawa mpenzi. Aliniambia hivyo nikatabasamu na kisha tukatoka jamani. Nilihisi dunia nzima mimi peke yangu nikiwatoa nyie mnaonisikiliza. Yaani mimi nilikuwa ni mrembo zaidi. Tulielekea katika hoteli moja ya kifahari sana jijini Dar es Salaam. Tulikaribishwa maalum kwa ajili ya couple actual. Mimi na bosi wangu tulionekana kabisa ni couple iliyokuwa inavutia zaidi wakati huo. Nilikuwa ni mrembo sana. Ndani ya hoteli hiyo nilivutia sana. Moja kwa moja tulikaa katika meza iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili yetu. Hakukuwa na watu wengi sana katika eneo hilo. Lilikuwa ni very very expensive. Yaani hawakai watu tulimradi mmefika hotelini, bali watu special kwa ajili ya kuweza kudhihirisha mapenzi yao. Pembeni muziki mzuri wa kuweza kuvutia na utulivu ulikuwa unaendelea pale. Nilihisi aibu sana kwa pale. Nilijiona sina sofa kabisa kwa eneo hilo. Yaani nilijidharau kabisa, mimi si wa level hiyo. Baby, mbona kama upo kimya sana? Au una hofu kwa sehemu kama hii? Tubadilishe mazingira. Aliniambia boss, nikashindwa kabisa kumkubalia ili asijisikie vibaya. Nakupenda sana Tina. Nakupenda sana. Na kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo nazidi kukupenda. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nahisi kukukumbatia tu muda wote. Akaniambia maneno yale, nikajikuta nimeinamisha macho yangu chini. Msubiri. Haiwezekani nimekuwa nikizungumza tu mwenyewe tangu nimefika hapa. Ila kazi yako ni kutabasamu tu. Inamaanisha sura yangu inatisha, sio? Aliniambia hivyo, nikajikuta nacheka tu kidogo. Nilipocheka kainuka haraka sana na kusimama mbele yangu. Itabidi uniambie ukweli leo Tina. Haiwezekani peke yangu ndo nazungumza, alafu mimi peke yangu naongelea kuhusu swala la kukupenda tu. Vipi kuhusu wewe? Umewahi kufikiria juu yangu? Au sura yangu inatisha, si ndio Tina? Alianza kunigeuza geuza pale huku akiwa anazungumza kwa sauti ya juu kidogo. Nilipata aibu, maana watu wananiangalia. Haraka nikamkonyeza.
Boss Solin,
watu wanakuangalia. Nilimwambia kwa sauti ya pole pole. Tina, acha waone. Jamani, mmesikia mimi naitwa Solin? Mpenzi wangu anaitwa Tina. Lakini watu wote pale ukumbini waliinuka na kusogea karibu. Wakatusogelea karibu nilipo mimi na Solin. Nilitamani ardhi iweze kupasuka niweze kuingia japo ndani, ila sasa ni haiwezekani.
Lakini nini kaka, sisi ni mashuhuri katika kusuluhisha swala la mahusiano. Sema kafanya nini ili tukutatulie? Sema.
Alizungumza dada mmoja hivi mrembo. Alivaa kifahari na pia alionekana kuongozana na mwanaume ambaye hata sielewi ni mchumba wake ama mpenzi wake. Kweli kabisa shemeji yangu, inabidi mtatue. Mtatue kabisa hilo. Hivi mwanamke unapokuwa unamwambia kila siku unampenda, alafu anakujibu kwa tabasamu tu, na unatamani akutamkie, hii kitu huwa inamaanisha nini? Alihoji, nikahisi kabisa kurukwa na akili. Hivi amewezaje kuzungumza hayo maneno mbele yangu na mbele ya watu wengine? Haoni aibu?
Bosi jamani, nionee huruma.
Please nione huruma.
Nilizungumza kimoyomoyo, walau anisikie kama ikiwezekana, maana mara kwa mara nilikuwa nikimtukana najua na ananikemea.
Oh, hilo mbona no tatizo, linajulikana. Mwanamke huyo anajua nakupenda. Sema aibu tu kukutamkia. Aibu tu, ataishia tu kukuonyesha mapenzi kwa namna ya vitendo,
alijibu mwanamke yule. Oh, ni sawa, lakini hautachukua muda mrefu kwake pia kujibu pia. Kama kweli ananipenda, kuna uwezekano wa yeye kukwambia anakupenda hata kwa bahati mbaya tu. Ila kama hajafanya hivyo, inamaanisha kuna sababu nyuma yake, huenda labda kuna kitu ambacho anahitaji kwako. Akishakipata tu tayari atakusema. Huu kaka mbaya sana, ndio ananiona mimi hivyo. Nilitamani kabisa kumrukia nimzibue vibao.
Kwa kweli katika mahusiano siku zote ili muwe sambamba lazima ukiri kwa maneno na uthibitishe kwa vitendo kuwa unampenda mtu. Ila ukiwa kimya hivyo, ina maana kwamba wewe hata siku mkikwaruzana utatumia kigezo cha hata hivyo cha kuwa kimya tu. Utatumia kigezo hicho hicho. Hata hivyo sikukwambia nakupenda, basi rahisi unamwacha mtu kwa sababu haukumwambia.
Alizungumza, na aliyezungumza yule dada wa kwanza, nilihisi kabisa kuweza kupagawa. Ina maana lengo lao ni lipi? Nilipomwangalia bosi kanikazia macho, hanionea hata huruma. Au ikiwezekana bwana mkubwa, inabidi urudie tena kumpromise, ama inabidi tena kumpropose, na kisha usubiri jibu lake hapa hapa. Kwa kweli anakupenda na sisi tutakuwa mashahidi. Nilipagawa, ina maana anaenda kukubali mbele za watu. Niliweza kuangalia mlango kuweza kupitia, nikakosa jibu. Maana watu waliopo mbele yangu sio wengi sana. Lakini kama nilishindwa kutamka neno nakupenda nikiwa naye karibu, nitaweza kule mbele za watu? Basi nikiwa nimekaa, mdada mmoja aliyevalia gauni la samawati aliniinua taratibu nikiwa natetemeka kwa aibu. Hivi kweli naweza kuzungumza hivyo mbele za watu wote hawa? Nilisimama mbele yao huku bosi akishuka chini baada ya kutoa boksi dogo la pete mfukoni mwa suruali. Alipiga goti moja chini na kuzungumza maneno ambayo alivuruga akili yangu. Kibaya zaidi alishikiwa na kipaza sauti. Nye, kwani ananitongoza ukumbi mzima ama mimi peke yangu? Kuna haja gani ya kuweza kushikishana kipaza sauti? Tina, kwa jina tu nilianza kutoka jasho. Jasho lilikuwa jembamba sana, sema makeup niliyokuwa nayo nimetumia sio ya kuchuja. Kwa jina mimi naitwa Solon. Mpaka kutajiana majina. Unajua kwa nini nimetanguliza jina langu? Sitaki ulisahau japo nalifahamu. Leo nahisi utakuwa ndo siku ambao nitauandika katika kitabu cha maisha yangu. Iwapo tutakubali kuwa mwenza wa maisha yangu. Tafadhali na kuomba ukiri kwa kinywa chako, udhihirishe kwa matendo yako kuwa upo tayari kuongozana nami katika kipindi cha maisha yangu yaliyobaki hapo ulimwenguni. Tafadhali ninaomba ukubali moyo wangu kulingana na moyo wako wa dhati. Naomba nikuombe ukubali ombi langu. Je, utaolewa na mimi? Nilihisi furaha. Nilihisi kupata nafuu moyoni mwangu kwa maneno yale mazuri kama hayo. Sijawahi kutamkiwa hayo maneno na mtu yoyote. Kujibu sasa ndo changamoto, ila kutokana na moyo wangu kuweza kufurahi nilitoa tabasamu la machozi.
Tafadhali mpe jibu lako kamili. Tafadhali mpe jibu kutoka moyoni mwako.
Watu walianza kunizonga niweze kumjibu. Kwa Ilikuwa ni ngumu sana, lakini sijui nilipata ujasiri kutoka wapi. Nilinyoosha maneno ambayo sikuwahi hata kuota kama itatokea nitamwambia mtu.
Solin,
Nilimuita nikiwa serious sana. Akaniangalia akiwa hajui kabisa nitampatia jibu gani.
Naomba nikiri kutoka moyoni mwangu, kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Kiukweli nina uhakika na hiki ambacho nitakizungumza, nitakachokitoa leo hii, nitakachokizungumza na kukikiri mbele yako mpenzi wangu. Siku ya kwanza nilipokuona sikujua wala sikufahamu kama itatokea nikutane na wewe tena katika maisha yangu. Ila baada ya kukutana na wewe mara kwa mara, kama ajali tu, nilihisi ni hatimaye baina yangu mimi na wewe. Ukweli ni kwamba kwanza siku nikutane na wewe kituoni, moyo wangu ulishindwa kustahimili kwenda kasi. Kila nilipokuwaza, nilijikuta naishi katika kivuli cha hisia juu yako. Baada ya kukaa na wewe kwa siku kadhaa, niligundua kuwa wewe ni sawa na mapigo ya moyo wangu. Nakupenda Solin.
Alinitazama kwa furaha sana, na huku wapambe wakishangilia sana kwa nguvu ya ajabu. Walishangilia sana jibu langu ambalo niliweza kulitoa kwa muda ule. Tafadhali, naomba unijibu kwanza. Watu walishangaa kuona bado bosi anahitaji jibu tofauti na hilo. Je, utaolewa na mimi Tina? Utakubali kuwa mke wangu kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha yetu? Alizungumza na huku akitoa pete katika boksi mng'ao wa pete. Pete ile iliweza kuniacha hoi. Ilikuwa ni pete nzuri na ya kuvutia. Nilitafakari maneno yake na sikuyang'amua kiundani zaidi. Basi haraka pasipo kujali nikaweza kukubali.
Ndiyo Solin, nipo tayari. Nipo tayari kuolewa na wewe kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana Solin. Wewe ni sawa na mapigo ya moyo wangu. Siwezi kuishi pasipo wewe.
Nilijibu hivyo na kisha nikamnyosha kidole changu cha pete. Nilitabasamu sana. Sikuamini kuona tabasamu lake mwanana mbele yangu. Alinishika kidole changu na kuweza kunivisha pete ya ruby. Ni sawa na ile ambayo niliwahi kumuibia, ila hii ipo tofauti kidogo, inaonekana iliandaliwa special kabisa kwa ajili yangu. Siamini nilikuwa thamani kubwa kiasi gani siku hiyo. Sijui niwaambie nilivaa milioni ngapi siku hiyo. Sielewi kabisa niwaambie kitu gani ambacho kilikaa katika mwili wangu siku hiyo. Furaha ilienea kati yetu baada ya mwenyewe kuweza kunivisha pete. Wapambo waliokuwa pembeni yetu waliweza kushangilia sana, na huku aliyekuwa mshika mic aliweza kutumia fursa hiyo kuweza kuomba watu wa dance. Watu wakafurahi katika ukumbi huo. Tuliongozwa na mziki mnono kabisa uliokuwa ukirindima katika masikio yetu taratibu. Nilikuwa mtu special sana siku hiyo. Nikiwaza iwapo nitamueleza Inayat pamoja na Maisara kuhusu hilo jambo, kiukweli watachanganyikiwa sana kwa hamu ya kuweza kuniona au kwa wivu pia. Mwanga wa bluu uliweza kumulika juu ya vichwa vyetu. Kila mtu na mtue, kila mtu na mwenzie, mchumba kwa mchumba, mimi na Soleni wangu. Ilikuwa ni kudance ama ilikuwa ni dance ambayo iliweza kunipeleka mbali kabisa kimawazo. Nilicheka vizuri sana nikikumbuka siku moja tukiwa Chib, tulialikwa katika party na tukaambiwa ratiba itakavyokuwa na hata kudensi pia itahusika. Siku nimewahi kabisa kudensi hapo kabla, hivyo basi nilihisi kama sitaweza.
Lazima tuende kwa Maisara, hauwezi kubaki hapa,
aliniambia Inayati.
Inayati, unajua kabisa hakuna nalofahamu katika pati za matajiri. Nitakuaibisha bure. Mimi sio sawa na wewe,
nilimwambia Inayati.
Aha, usiwaze tena wala kutamka hivyo Tina. Wewe na mimi ni sawa, hakuna tulichopishana. Wote tuliumbwa na Mungu na tukazaliwa kupitia matumbo ya mama zetu. Hiyo inamaanisha tulikuwa sawa mpaka wakati huo. Ila kwa sababu kila mmoja alitoka katika nasaba tofauti, hapo ndipo ilipoanzia.
Kwa hiyo basi, kama ni dance utaikuta tu kupitiwa mimi.
Aliniambia sikuwa na neno.
Nilijua tu.
Nikamwambia. Akaniuliza,
ulijua kuwa utaniweza?
Nilimhoji na kisha akawa mwalimu wangu. Muda wiki moja nilikuwa nikipambana sana kujifanya niwe kama yeye. Haya bwana, nikajikuta nimejifunza kudensi vizuri tu taratibu. Ndani ya siku 3 nikawa kabisa nimeshajua vyema kudensi tofauti tofauti. Haikuishia hapo. Inayati wangu akanifundisha namna ya kula vyakula kifahari, maana niliamini zaidi mikono yangu. Sasa akanifundisha kutumia zana na sio mikono, hadi kutembea. Jamani, maisha haya. Hatimaye nilikuwa kama yeye, nikawa kabisa nahudhuria party pamoja na yeye mwenyewe, navaa vizuri kama yeye. Ila alipoweza kuondoka baada ya Chib, kila kitu kikaweza kubadilika, na ndio maana nikaenda kupelekewa kwa mwizi. Namkumbuka na ninakumbuka kabisa siku moja katika party tulishinda tuzo ya mchezaji bora. Nilishinda hapa mimi. Nilidansi sana pamoja na Inayati. Sasa hapo kumbukumbu yangu inanirejea nikiwa ukumbini. Nilicheka sana na Mr. Solen kama sina akili nzuri. Mpaka yeye mwenyewe aliweza kusalimu amri kwa ujuzi niliokuwa nao kuweza kudance. Baada ya hapo bwana, tuliweza kuondoka zetu kuweza kurejea nyumbani. Nilikuwa tayari kabisa nimeshiba. Nyuso zetu zilijaa na furaha isiyoelezeka. Tulipofika nyumbani niliingia chumbani kwangu, yeye pia akaingia chumbani kwake. Tuliendelea kukesha tukichati na huku tukipanga ya kwetu yajayo. Asubuhi yake na mapema niliamka kwa kuchelewa sana. Siamini, niliamka saa 3:30. Sikujali sana. Hata hivyo nilichoka nikiwa pamoja na boss. Nilisogea mezani na kuweza kupata kifungua kinywa. Baada ya kukutana na Auntie Zai nikamuuliza,
Auntie Zai, bosi Sole ni kwa? Haujaacha tu kumuita bosi? Haya bwana, hayupo, ameenda kazini leo. Kuna tatu na akisema tusikuamshe kwa sababu ulichoka sana jana. Sawa eh? Kule ameenda kuna kazi ameenda kufanya.
Aliniambia nikaweza kuirejea ile kauli yake tena.
Msiniamshe ama usiniamshe. Tusikuamshe, hujui kama tupo wawili humu ndani.
Sauti ambayo niliifahamu kwa muda mrefu sana. Sauti ambayo nimeifuata huko Dar es Salaam iliweza kunichanganya sana. Sauti ambayo imenitoa kwangu na kuweza kurejea mpaka Dar es Salaam na kukutana tena na huyu mtu. Siamini kama kweli aliyekuwa mbele yangu alikuwa ni Inayat. Haraka sana nilimkimbilia nikiwa siamini kabisa macho yangu mpaka mbele yake. Nilipomuona kwa macho yangu nilibaki kabisa kuweza kushangaa. Jamani, ni yeye mwenyewe eti. Ni Inayat wangu, Inayat. Niliita kwa sauti ya kustaajabu. Alinizaba kofi kidogo, nikamrudishia. Ikawa kama ni mchezo, nikamzaba na tena huku nikimtukana.
We mpumbavu nini, umerudi vipi kimya kimya?
Nilizungumza nikimpa kofi usoni.
Nawe chizi nini? Kwa nini umenificha sasa kama ulikuwa unapendana na kakaangu? Kwa nini?
Alinirejesha kibao mpaka nikawa na mishavu mekundu. Nilipomwangalia naye mwenyewe hali hoi. Hali yake ilikuwa ni hali moja kama ya kwangu. Haraka sana nikamrukia na kumkumbatia kama alivyofanya yeye mwenyewe. Auntie Zai alituangalia kama makatuni, asiamini kama ni marafiki ama maadui. Mimi na Inayat ni marafiki tulioshibana sana. Nilimisi sana. Hivyo basi uwepo wake wa mapema kabisa siku hiyo ndio ilikuwa furaha yangu kwangu. Hatukuwa na muda wa kupoteza zaidi ya mimi na yeye tuketi tuweze kupata chai. Kama alivyokuwa akinipikia hapo awali, nikamwambia basi na kwamba nisaidie kunipikia leo. Hakika alifanya vile vile. Alinisaidia kupika upya na kuweza kunitengea kabisa. Tulikaa mezani kwa kutumia kifungua kinywa tukiwa pamoja. Hatukuweza kupoteza muda na kuanza kuzungumza umbea wetu. Alianza kunisimulia kuhusu mahusiano yake na Imran ilipoweza kufikia. Haamini kama Imran ameweza kumrudia kwa kasi na tena bila hata kutumia gharama yoyote ile.
So unaona nisingekulazimisha umpuzie, angekurudia kwa dhati huyo. Angeendelea kukutumia tu na kukuchuna pesa zako.
Niliendelea kumwambia.
Mjinga mimi. Yaani sijui nilikuwa nawaza nini kukomba ushauri mtu wangu. Mtu mwenyewe hata hukuwahi kuwa katika mahusiano. Hivi unajua nilipitia wakati gani kumpuzia Imran wewe? Kweli nilikuwa nampuzia, lakini nilikuwa naumia sana.
Shogangu, pole sana. Mimi nitafanya nini sasa kukusaidia?
Ila sio mbaya. Najua baada ya Imran kuona kwamba umemkaushia, akahisi labda umeamua kumsahau na hautampenda tena. Kwa hiyo sasa akakupa muda kidogo, kama wiki tu, akaona hata uhangaiki, haumtafuti, hauna muda naye. Sasa hapo yeye ndo akaanza kuhangaika. Baada ya kupata mfadhaiko mkubwa sana, kaumia sana nafsi yake. Akagundua kuwa kati yako wewe na huyo mchumba wake, wewe ndio chaguo lake.
Nikaendelea kumshauri. Nilimwambia maneno mengi sana.
Ni kweli, na ndio maana hata masista na mapadri huwa wanachukuliana kama aliwashauri tu kwa wanandoa, ili hali hawajawahi kuoa wala kuolewa, na wanaweza kusuluhisha. Ndo kama vile wewe. Hivi unajua ulikuwa muujiza wa Imran kuanza kuteseka? Yaani ameteseka juu yangu huku mimi namkaushia.
Nilitabasamu kabisa kwa sababu kuna wakati alikata tamaa katika hilo zoezi, ila nikawa king'ang'anizi kwake hadi akahisi kabisa nataka kumharibia.
Nakushukuru mpenzi wangu. Bila wewe mimi nisingemrejesha Imran kwangu. Ndio maana kama shukrani nikamfanyia Solini awe kipenzi chako, nimefaulu.
Alizungumza nikastuka. Ina maana Inaya ataweza kupanga hilo?
We mjinga, ilikuwaje?
Wakati huu tayari tulikuwa nje katika bustani.
Ilikuwa rahisi sana tu mpenzi. Baada ya graduation yetu nilikuja Dar es Salaam. Si unakumbuka? Nilikuja kumtembelea kaka Solen nikiwa na mjomba Mo. Kaka Solen akang'ang'ania sana kuona picha zangu za graduation. Nikampa simu. Akaanza kuangalia picha, akaangalia, alafu kisha akaanza kunipatia simu yangu. Sasa shoga yangu alipofika katika picha yako, mjomba alikuwa anazungumza na babangu muda huo, kaka Solen aliweza kuitika akiwa jikoni. Akanambia, Inati, huu ni nani yako? Nikamjibu, ni rafiki yangu, shoga yangu wa karibu, tumeshibana sana. Na tena ni zaidi ya rafiki kwangu. Wewe mjinga kweli yani. Ehe. Mbona hukuniambia toka mwanzo? Hivi unajua mimi na kakako tumekutana katika mazingira gani? Najua kwa sababu mimi aliniambia. Haya sasa, baada ya kukwambia wewe ni rafiki yangu, akaomba sasa nimuelezee kuhusu wewe. Hakuna kitu mimi nilimficha. Alisikitika sana kwa sababu historia yako na ya kwake ni sawa. Kaka Solen alikupenda kuanzia siku hiyo. Niliamini hivyo kwa sababu hakuwahi kabisa kuwa karibu na mwanamke yoyote hapo kabla. Namfahamu vyema kaka yangu sana tu. Ni mtu ambaye alijiweka busy sana na kazi zake. Inati uongo huo. Uongo Ina. Usitake kusema kuwa haujui kuhusiana na Nasma. Na usiniambie kuwa haujui kama Solen ana watoto. We maisha, no kichacha watoto. Watoto gani? Watoto gani? Najua kuhusu Nasma. Nasma alikuwa mchumba wa kaka Solen ambaye alichaguliwa na mama yake. Na Solen pamoja na mama yake hawajawahi kuivana hata siku moja. Ndio nikwambie. So unataka kuniambia kwamba Solen hakumpenda hata kidogo? Sema tu kwamba siku zote alikuwa akitamani Shangazi Maua ampende, ampe nafasi moyoni mwake. Kwa hiyo akakubali kumchumbia Nasma. Ila hakumchumbia moja kwa moja, isipokuwa aliamua kukaa naye tu katika mahusiano kwa muda wa miaka 3 ili amchunguze. Ila wakati huo hakumweka kabisa hata karibu. Hakumweka karibu kabisa Nasma. Ila Nasma alimpenda sana Solen.
Japokuwa Solen hakuonekana kabisa kumpenda Nasma, ila alimjali na kumpa imani kwamba ipo siku tu atampenda. Basi hapo ilikuwa ni kabla ya kuweza kukuona wewe. Ila tangu akuone wewe na kukaa na mjomba Mo, alimsisitiza ajali zaidi ya maisha yake. Asiishie tu katika kukuajiri na kumfurahisha mtu, atakuja kujuta. Ilimchukua ngumu sana kwake kukubaliana na hilo, lakini hatimaye aliweza baadaye kuonana na wewe. Ngoja nikae vizuri. Ngoja kwanza. Usitaki kuniongopea. Ina. Umesema kuwa hakumpenda huyo Nasma, lakini alimjali. Hivi unajua kwamba nimeshuhudia udhalilishaji mara ngapi akimfanyia huyo binti? Ndio. Hata mimi mwenyewe. Kaka Solen hapo mwanzo alikuwa na msaidizi wake aitwaye Thomas. Huyo Thomas alikuwa mwaminifu sana kwake na bosi alimwamini sana. Kuna kipindi bosi alisafiri na kwenda India kikazi. Baada ya kuaga kuwa amerejea kama tizi wiki hivi, wiki mbili. Ila kulingana na utendaji kazi akamrejea baada kama ya wiki moja tu, bila hata kumtaarifu Nasma wala Thomas. Sangapi asiwakute faragha katika nyumba yake mwenyewe? Yani aliwakamata red handed. Imagine kama ungekuwa wewe Mai. Hapo alikuwa ameshabakisha tu siku kadhaa aweze kumchumbia. Vuta picha hapo. Kaka Solen alivurugwa sana na kumchukia Nasma. Alimchukia sana kutoka siku hiyo. Kiukweli nilibaki siamini kama kweli yule binti ni mkosi wa aibu kiasi ile. Lakini namwamini naye ati lazima niweze kumwamini. Alinieleza mengi sana kuhusu Solen. Na kisha akanieleza kuhusu wazazi wa Solen. Solen ni mtoto wa matajiri wawili wa asili tofauti. Lakini kutokana na namna fulani amejikuta Mtanzania kuzaliwa. Babake ni Muhindi, mamake ni Mnyarwanda. Walikutana London katika chuo cha uongozi wa kibiashara. Mwanaume alimpenda mwanamke, ila mwanamke hakumpenda, isipokuwa alitaka kuonyesha ufahari katika marafiki zake. Yaani kwa marafiki, yani sijui utakuwa unaelewa. Yaani kwamba ana uwezo wa kumiliki mwanaume huyo Muhindi na huyo mtanashati zaidi kuliko wanaume wote pale chuoni, licha ngozi yake kuwa nyeusi. Basi bwana, na kweli akafanikiwa kumpata mwanaume huyo na kutamba naye alivyokuwa anataka, bila mwanaume huyo kugundua kuwa anatumika tu kwa manufaa ya huyo mtu. Siku moja katika hoteli moja hivyo, kitu kisichotarajiwa kikawa kimetokea. Ni baada ya kulewa sana wawili hao, alafu akaanza kucheza muziki wakiwa pamoja. Mwanaume alimpeleka mwanamke yule chumbani na kutenda kitendo ambacho aliona ni sahihi kwao. Yaani wakawa wamefanya mapenzi. Lakini kesho yake kulipoweza kupambazuka, ndipo alipogundua kuwa hakuwa akipendwa. Maana Maua alimfokea sana na kumtemea mate. Lakini Maua alimtema siku hiyo hiyo. Hali hiyo ilimkasirisha sana mjomba Mo, maana hakutarajia hayo. Aliamua kuwa busy na maisha yake baada ya kuweza kuvunjwa moyo na Shangazi Maua. Shangazi Maua hakugundua kuwa alishapata ujauzito. Alikuja kulijua hilo baadaye kabisa. Na alikuwa karibu kuolewa na mwanaume mwingine aliyekuwa anampenda sana. Ila kwa sababu ya mimba ikawa ngumu. Alijaribu hata kutoa ujauzito huo aliokuwa nao, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana. Na hakuwa na namna tena zaidi ya kuweza kumtafuta tena mjomba Mo na kumwambia uhalisia kuwa sasa yeye ni mjamzito na hamtaki huyo mtoto. Mjomba Mo alimuomba yule bidada sasa Maua kuwa tu mvumilivu, kwa sababu unaweza kumtoa mtoto bahati mbaya na mwenyewe ukafa, itakuwaje? Sasa Tina shogangu, Anti Maua alichukia sana sana Lakini hakuwa na namna zaidi tu ya kuweza kuvumilia. Na baada tu ya kumzaa Solen nilimwachia baba yake na kuweza kuondoka. Mjomba Mo hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumlea Solen kwa magendo. Alilelewa na mjakazi mmoja ambaye alimfundisha kila kitu kizuri katika maisha. Na ndipo mpaka sasa Solen amelia sana mtu mzima. Na pia kuna wakati alitamani sana kuishi na wazazi wake, lakini hakupata nafasi hiyo. Huwa anakutana na baba yake tu mzazi kwa siri, na huku akikutana na mama yake kwa masimango. Sijui unanielewa?
Baada tu ya Inayati kuweza kuzungumza hayo, nilimwonea huruma sana bosi. Siamini kama amelia matatizo makubwa hivyo. Yaani amekulia katika changamoto nyingi sana. Toka amepata nafasi ya kuweza kutoka katika dunia hii, amepitia matatizo mengi. Ana wazazi wawili lakini anaishi kama yatima. Na tena ni zaidi ya yatima kweli. Mazungumzo kati yetu yalikuwa ni mengi sana ukizingatia tumekaa mbali kwa muda mrefu sana. Siku ndio ilikuwa ni siku ya birthday yake. Hivyo basi tuliamua kutumia muda mwingi sana kabla ya birthday yake. Alinitoa kama ilivyozoeleka na kuweza kunitembeza sehemu mbalimbali tukiwa katika gari yake. Kila kona kuvutia na nzuri tuliweza kwenda na kuweza kujivinjari nikiwa pamoja na Inayati. Tukiwa huko nilipokea ujumbe kutoka kwa baba akaweza kuniomba,
Binti yangu, jaribu kuomba ruhusa kazini uje japo hata wiki moja tu Mwanza. Kuna jambo la msingi inabidi ulitambue.
Nikianza kumjibu baba, sawa baba. Baada ya kuweza kujivinjari kwa muda mrefu sana tukaweza kurejea nyumbani. Na ilikuwa ni jioni tayari katika maegesho ya magari. Nilimwona Solen akiwa amesimama kabisa na mwanaume mmoja hivi mrefu kama yeye mwenyewe. Japo umbile lake alikuonekana zuri kama la Solen.
Twende kamsalimie basi, najua atafurahi sana akikuona,
aliniambia Inayati. Sikutaka kiukweli, lakini ikabidi niende. Tulipofika karibu yao ya wale wawili, walionekana ni watu wako busy sana wakizungumza jambo fulani. Ila pindi walipohisi uwepo wetu, basi kwa pamoja waliweza kugeuka. Inayati haraka haraka alienda kumkumbatia mwanaume yule. Mimi nilisalimia tu kabla hata sijamtazama usoni. Aliitikia akiwa kaniangalia, nikainua macho yangu kumwangalia. Aliachia tabasamu akiwa kaniangalia pia. Na ndipo wakati huo bosi aliweza kusogea karibu yangu na kunishika mkono kisha akaweza kunikumbatia. Mama, mama. Huyu bosi Solen hana adabu. Hata hajanitambulisha kwake, ila ananikumbatia tu kwa mbele yake. Oh, Solen, yeye ni nani huyo? Mbona ni mrembo sana mwanangu. Alizungumza hivyo nikapata aibu. Hello, yeye ni mke wangu. Najua sikutaka kukwambia, nilikuwa nikisubiri wakati mwafaka uweze kutimia kabla hata sijakupa taarifa hii. Na umekuja na umemwona, kwa hiyo haina haja ya kusubiri. Badala yake tu nikwambie kwamba hivyo tu. Ni mrembo sana kiasi kwamba nimehisi wivu. Yaani wewe kuwa na mke wangu mrembo na mdogo kama yeye, alafu na wewe Inayati, yaani katubadilishana hivi. Lakini mbona haukuniambia kama unaweka siri nyingi sana? Ni kwa nini siku hizi? Eti Inayati alitikisa kichwa chake kuashiria kwamba hakutegemea kama kuna mahusiano kati yetu. Okay, nakuamini sana. Lakini msichelewe kufunga ndoa. Nadhani unatambua namaanisha nini. Na ukihitaji kufanya hivyo, nitaarifu mimi. Nahitaji ndoa ya mwanangu iwe ya kwanza na ya kipekee sana, alizungumza mwanaume yule. Oh, nitakwambia kila kitu nikiwa na muda mzuri. Natumai hautajali kuhusu hadhi yake. Unaniweka matatani sana. Yeye ndo mwanamke, alafu nampenda sana, alijibu bosi Solen kama tahadhari tu kwa baba yake. Siwezi kufanya hivyo kwa maisha ambayo mwanangu Solen Umeweza kuyapitia. Sihitaji uweze kujirudia hasa katika utu uzima wake. Nahitaji uzidi kufurahia. Ulimwengu kwa umri uliweza kubakia. Inabidi upate kuwa na furaha. Nilihisi kuwa na furaha sana. Na ukizingatia tayari nimeipata historia ya bosi. Mwanaume huyu aliweza kuchukua sura ya bosi kwa kiwango fulani. Alidhihirisha maneno yale mazuri sana kwa tabasamu. Alionyesha jinsi gani alikuwa anampenda sana kijana wake. Baada ya muda tuliweza kuingia ndani na kuweza kupewa matunda na Auntie Zai. Mara kwa mara nilikuwa kabisa nikivutiwa na taswira ya sura ya baba mkwe. Nimewahi kuiona wapi? Hakuwa mgeni machoni pangu. Basi baada ya matunda yeye akaweza kuondoka pamoja na Inayat. Tukabaki wenyewe tu katika maandalizi ya kwenda katika party na Inayat. Alipofika Solen chumbani kwangu ghafla nikiwa nimemaliza tu kuvaa nguo yangu ya ndani.
Kwa nini haupigi hodi?
Nilifika kwa uoga na kuyaficha maziwa yangu asije kaniona.
Oh.
Samahani mpenzi, samahani sana. Nilisahau kama bado una aibu kwangu. Samahani sana, ila usijali. Nitatoka sasa hivi. Alizungumza hivyo na kuweza kusogea mlangoni. Ila mpenzi, ukimaliza kuvaa uje chumbani kwangu. Alizungumza kabla hajamaliza kutoka chumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Nilimjibu, niliweza kusogea kitandani. Nikachukua nguo ambayo aliiandaa mahususi kwa ajili yangu. Gauni zuri sana. Yaani huwa nahisi kana kwamba huwa haendi kununua dukani, bali huwa na designer wake ambayo hutengeneza zile nguo. Zilikuwa ni nguo nzuri kabisa za kifahari. Nilivaa taratibu na huku nikikumbuka vyema kabisa siku ya jana jinsi gani nilivyokuwa amenipamba, nikajiona nimekuwa mrembo zaidi ya Cinderella. Haya bwana. Baada ya kuvaa viatu vyangu maalumu kabisa, niliweza kumwagia nywele zangu upande, nikaziweka upande mmoja mwa bega, na kisha nikaweka banio kubwa sana la almasi jeupe. Nilihisi kuwakawaka tu siku hiyo. Nilisogelea katika dressing table, nikachukua lipstick moja pamoja na wanja pia. Sikuweka vikorombwezo vingi sana usoni, bali nikapaka wanja pamoja na lipstick nyekundu sana. Na kisha nikatoka baada ya kuhakiki kwamba nimependeza sana. Nilishika pochi yangu ya mng'ao wa kipekee sana. Nikashika njia kuongoza ili nielekee kwake. Kama mwanaume wangu niende kwake. Amue anisifie ama asinisifie, yani kwamba nimependeza ama la. Akaamue yeye. Niliingia chumbani kwake. Sikuamini jamani. Kijana ni mtanashati mrefu, mwenye umbile zuri la kuvutia. Ni zaidi hata mwana mitindo. Alisimama mbele yangu utadhani alikuwa kabisa akisubiria picha. Niliachia tabasamu na yeye mwenyewe akiachia tabasamu pia. Alikuja karibu yangu na kuweza kunikumbatia. Kiukweli kaka huyu anapenda kumbato sana. Hatari na nusu. Ila mimi napenda harufu yake. Mara nyingi akinikumbatia basi mimi huwa nachanganyikiwa kwa harufu yake tu nzuri. Baby. Baby, umependeza sana siku ya leo. Umekuwa kama theluji itwayo kutoka angani katika msimu wa kiangazi, hasa pale jua la utosi linapopamba moto. Mimi na wewe tukiwa chini ya mti wenye maua mazuri sana kuvutia. Samini kama nimepata chanda chema aliweza kuteka moyo wangu. Mwanaume mimi siruki wala siendi popote pale, zaidi tu ya kuangalia anga aliendelea kuteremsha theluji pasipo hata na kikomo. Nakupenda sana. Kiukweli mashavu yangu ghafla tu yakawa mekundu kwa aibu. Nawezaje kuizuia hisia hii kwa utamu wa maneno mazuri sana kama haya? Sijui na wala sifahamu kabisa kama anajua kutunga mashairi. Alinitoa katika kumbato akaanza kunichezesha na huku akicheza pia. Tulikuwa kama wanasesere wawili tu ndani, tukiwa katika jumba la kifalme. Nilikuwa nafurahi sana. Hivi kweli mapenzi hapo hivi kweli? Mbona mkuniambia japo nipate raha mapema? Wala ukimya wako kwa kina kuna ishara waitoa.
Ukweli usipopingika moyoni umenitia. Kwa kinywa hautonambia, kwa ishara nitendea. Na sasa nitatulia kando yako jilalia. Imetosha kusema kwamba wewe ni mapigo ya moyo wangu. Nitazima ukinitoka. Kiukweli ilikuwa ni raha iliyoje kumpata bwana mashairi mzuri sana kama huyu. Nahisi mashavu yangu atalipuka. Kwa sura umeumbiwa nzuri yenye kuvutia, kila nikiangalia sichoki sifia. Kweli umenikolea, akilini nimekutia, moyoni nimekufungia, sikuacha badani. Hata niwe tafarani, wangu wewe maridhia, ni kwako nimetulia. Hebu subiri kwanza. Nyi wenzangu mnaonisikiliza, mmewahi kuimbiwa mashairi kama haya? Au mpo kujisifia tu kwa wivu? Mimi nikiimbiwa haka. Kama wapenzi wenu hawajui kuimba mashairi, wafundisheni basi. Msikae tu kuona na wivu. La, kila mtu ana raha yake. Love you my baby. Anajua kunishika panaposhikika. Unajisikiaje baada ya mimi kukuimbia mashairi haya kipenzi? Alinihoji na kuweza kumjibu sasa kwamba
najihisi furaha kufa mtu, na sitamani kabisa uache kuimba.
Alinikatisha kitandani taratibu na kisha akanipatia box la tatu miongoni mwa yale maboksi matatu. Kama unavyokumbuka msikilizaji, moja lilibahatika kuweza kubaki pasipo kufunguliwa. Sasa ndipo nimepewa la kuweza kufungua. Baby, unapaswa kujua kuna kitu gani humo ndani. Malkia moyo wangu. Alipozungumza hivyo aliweza kunimalizia. Nilihisi kabisa kuhitaji busu kutoka kwake. Alifungua box hilo na huku akinionyesha kilichomo ndani yake. Wow. Ilikuwa ni picha ya mbao ya kwangu mimi nikiwa pamoja na Inayat. I can't believe it. Alipata na muda wa kuweza kutengeneza kitu kizuri kama hichi. Najua hukuandaa zawadi yoyote kwa ajili yake, lakini natumai akipokea hii zawadi kutoka kwako utafurahi sana Inayat. Ni kweli Inayat alikuwa akitamani sana kitu kama hiki kutoka awali, tangu muda tu. Sio kama hakuwa na pesa za kuweza kutengenezea, hapana, bali alihitaji kuzawadiwa na mtu anayetambua thamani yake. Kuna kipindi nilipanga kabisa kumshawishi Imran atengeneze, ila nikasita kidogo. Ni jinsi gani ya kuweza kuhofia kumpatia upendo bandia, maana ataamini kwamba Imran anampenda, lakini kumbe atakuwa anamdanganya. Ila sio siri, nilifurahi sana. Nikataka kabisa kumkumbatia bosi, akaniambia subiri, na kisha akatoa boksi dogo zaidi. Ndani ya boksi hilo kulikuwa na cheni ya thamani kubwa zaidi, akaweza kuitoa katika hilo boksi. Mng'ao wake ulikuwa kuvutia zaidi, nilipenda kiufupi. Nilihisi furaha ya Inayat baada ya kuweza kumpatia cheni hiyo. Kabla hata sijamuuliza kitu Solen alinishika shingo yangu vizuri na kuweza kunivisha.
Boss Solen, unafanya nini? Huna haja ya kunijaribisha. Natumai tu Inayat ataipenda.
Hapana. Hapana. Hii ni ya kwako. Ipo kwa ajili yako baby. Nilivunjika moyo, japo nilifurahi kama ameweza kununulia kwa ajili yangu. Mpenzi, nisamehe kama hutojali.
Nakusikiliza,
alinijibu akimalizia kabisa kunifunga chini yake shingoni.
Unajua kuhusu mimi, si ndio? Inayat alinieleza kila kitu juu yako, na sasa naelewa kuwa ulinifahamu vyema zaidi toka mwanzo, na hata rafiki Maisara unamfahamu pia. Ila Inayat ndo special. Ndo special kwangu. Tafadhali kama utojali, naomba mkufu huu nimpatie yeye tafadhali. Nakuomba,
nilimwambia akabadilika usoni.
Hakupendezwa na kauli yangu. Hapana, siwezi kuruhusu iwe hivyo mke wangu. Hii ni kwa ajili yako. Upendo wako kwa Inayati ni kweli hauelezeki, lakini kwa kifupi hauwezi kumpatia. Fikiria kuhusu mimi. Sijali kuhusu pesa nilizozitia katika cheni hii. Nimeiandaa hii cheni, bali mapenzi ambayo niliwekeza kukuandalia cheni hii imeundwa maalum kwa ajili yako. Inayati utampatia chochote na ataridhika, usijali. Nilikubaliana naye, sikuwa na namna. Ukizingatia kweli katengeneza kwa ajili yangu. Nikakumbuka kuwa kwenye birthday yake mara ya mwisho nilimletea mwanasesere, aliweza kufurahi sana sana tu. Kwa hiyo basi natakiwa kumpatia chochote kile. Hata hivyo Inayati huwa anaridhika sana kwa kila kipatacho. Kiukweli ana moyo safi wa tofauti sana udada. Basi bwana, muda si mrefu tuliweza kuwasili katika jengo moja la kifahari sana. Kutoka pale ambapo tulikuwa tukiishi, niliwaona watu wengi sana. Watu wengi wakiwa na asili ya Kiarabu, Kihindi pia na Kisomali. Na hata wengine weusi walikuwepo, ila hawakuwa wengi sana. Gari za kifahari zilizokuwa nje zilitosha kabisa kuashiria kwamba humo ndani kuna watu wengi sana mashuhuri. Nilipata hofu kidogo. Usihofu Lazizi wangu. Unaye mimi kando yako. Hakuna atakayekutia wasiwasi machoni kwako. Sawa? Mimi kama nani sasa? Nisiamini utamu wa maneno hayo.
Nakupenda Solin,
Nikamwambia na kuweza kumkumbatia. Nikaushika mkono wake. Unifikie mimi, alizungumza na huku akibinya pua yangu. Tuliingia ukumbini kabisa kuweza kufuatiwa na kapo nyingine zaidi. Zilikuwa ni kapo nyingi sana nyuma yetu. Macho ya watu yaliweza kutua kwa wawili sisi, namna tulivyokuwa tumenoga. Siamini kama na mimi nimeweza kuwa miongoni mwa watu wanaopungua kabisa katika sherehe za kifahari kama hivi. Kweli maisha hayatabiriki. Usimdharau usiyemjua, ni ukumbusho tu kutoka kwa wahenga. Tulisogea mpaka kwa Inayati ambaye alifurahi zaidi baada ya kuweza kutuona. Basi bwana, sherehe ikaanza kuanza. Watu wakasherehekea na zawadi wakatoa kwa birthday girl. Mimi pia nilimpatia zawadi yake. Nilitabasamu baada ya kuona mkufu aliokuwa amevaa shingoni mwake ni sawa na nililokuwa nimeuvaa mimi. Sio tu mkufu, hata mavazi pia. Yeye pia aliweza kujishangaa, akanishangaa na mimi pia.
Tayari maisha ushanikopi. Nawezaje kufanya huo upuuzi mimi? Lakini umependeza sana Ina. Umekuwa kama Snow White.
Alitabasamu, akatabasamu pia na kunikumbatia.
Wewe acha tu.
Hapo ndipo nikaelewa kuwa Soleni alihitaji kabisa kuiona furaha ya wawili sisi. Hata katika usiku wa birthday ya rafiki yangu, usiku huo ulikuwa ni usiku amazing sana kwa watu wawili sisi. Baada ya party tulikuwa katika gari kuelekea nyumbani. Nilikuwa na furaha sana mpaka nikamisi kumlalia baby begani kwake. Mpenzi, umenimisi?
Nakumisi vipi wakati tupo wote hapa?
Mimi nimekumisi mpenzi wangu. Usiku hii nakuomba kabisa unipe nafasi yako. Nitulize mtima wangu.
Mbona kama anapenda kunyanduana sana huyu? Alafu mimi sijapona hata vizuri. Hapana Solin, subiri kidogo. Bado mimi na maumivu.
Nikaweza kumwambia, usijali. Usijali sana. Hata wanangu wanapenda baba yao niwe mpole na mstaarabu sana kwa mama yao. Nilimwangalia akawahi kabisa kunijibu.
Watoto ndani ya tumbo lako?
Nilihisi kabisa kumcheka, ina maana siku zote anaponiambia hivyo huwa anamaanisha hivyo. Yaani huwa anaongelea watoto wa tumboni kwangu kwamba ni wa kwake. Safari haikuchukua muda mrefu tuliwasili nyumbani. Nililia nimechoka sana na ikaeka za pati. Basi nikaenda kulala moja kwa moja. Asubuhi niliamka majira ya saa 2 za asubuhi, nikawa nimepiga simu kwa baba yangu kuweza kumjulia hali. Akaniambia yeye ni mzima wa afya, lakini sema amenikumbuka sana.
Habari iliyonichekesha sana kutoka kwake ni baada ya yeye kuniambia eti anataka kuoa. Nilicheka sana. Nimeishi naye kuanzia nikiwa mtoto mpaka nimejitambua. Hakuwahi kabisa kufikia lengo hilo wala kuafiki lengo hilo la kuweza kuoa. Leo hii mimi mwenyewe nataka kuolewa, alafu naye anataka kuoa.
Babangu amenichekesha sana siku ya leo.
Najua, ila hutambui kuwa hata baba yako anapenda kuitwa mume pia.
Lakini baba, wewe mwenyewe hukutaka tangu mwanzo. Kwa sasa utapata mwanamke wa kwako peke yako kweli kwa umri huo?
Ndio, kwa nini nisipate? Unajua mwanaume hakui. Alafu mimi umri bado mdogo sana, nina mtoto mmoja tu ambaye nimemlea tayari na hawezi kuteswa na mama wa kambo. Alafu kwa sasa nina pesa, unajua hilo? Lazima tu nipate mwanamke. Nipate mwanamke na sio wa kuchezea. Mimi ni mkubwa sasa hivi. Nishazeeka. Sasa natakiwa nifanye hivyo. Nitafuta wa kunipenda kabisa kwa dhati. Anipende mimi. Kiukweli sikuwa na cha kusema. Hata mimi pia nilitamani babangu aweze kuoa tangu zamani, na mimi ningekuwa na wadogo zangu pia. Lakini inaonekana alimpenda sana mama kiasi kwamba alishindwa kuoa mwanamke mwingine tofauti na mamangu. Pengine alishindwa kuoa ili hali mimi nisiteseke. Baada ya kuongea na baba yangu niliinuka nikaenda kuoga na kuweza kutoka nje. Nilimkuta Auntie Zai yupo jikoni anaandaa kiamsha kinywa. Nilifika na kuweza kumwomba nisaidie. Nilifika na kumwomba nisaidiane naye. Akakubali na kuanza kunielekeza nipike kipi, nifanye vipi. Nilimaliza kuandaa kifungua kinywa nikaandaa pia mezani. Nilielekea chumbani kumkaribisha bosi. Sio bosi, ni bibi wangu sasa hivi. Nilikuta ndio kwanza ametoka kuoga. Nilipoingia ndani alikuwa kabisa kajifunga taulo. Harufu ya jeli aliyokuwa anaitumia ilikuwa inanivuta mno. Yaani mkaka mimi. Nahisi nilimpenda bure na hata kumpenda harufu pia. Nilijikuta nafumba macho yangu kwa msisimko mkubwa baada ya kuvuta harufu yake nzuri. Wakati wote huo alikuwa akiniangalia tu. Baadaye akasogea katika sofa moja na kuweza kuketi. Sofa hilo la starehe sana ambalo lilimfanya aweze kulala kama mtu aliyekuwa ametoka kuogelea, na kisha kaniita, "Mai." Niliitika baada ya kufumba macho yangu. Njoo unifanyie masaji. Masaji tena. Alivyolala sasa. Alafu mbona hicho kitu akijanileta huku? Basi njoo bwana, njoo ufanye hivyo. Nataka kwenda kazini, si unajua eh? Aliniambia akiwa kaniangalia. Kumfanyia masaji nataka. Kukatana siwezi, ila miguu inanisuta, haitaki kwenda. Baby, kila kitu hautaki kabisa kufanya kwangu. Alipozungumza hivyo niliweza kusogea mwenyewe mpaka alipo. Nikaweka mafuta mikononi mwangu. Nia yangu nianze kumkanda. Nikiwa nimesimama kando yake, alinicheka sana na huku akisema, "Ah bwana, haujui hata namna ya kuweza kunitunza. Sio takuibia sasa wajanja sio." Alipozungumza hivyo nilichukia sana. Si alilala kifudifudi. Basi mtoto wa kike kwanza nikavua nguo yangu. Nikafungua taulo na mimi. Wakati huo ndani nimevaa nani tu ya ndani. Nikakaa juu yake mgongoni. Nikamwona kitabasamu na kuonyesha kufurahia sana hilo swala. Oh, wow baby. Hakuna kuniiba. Hakuna kuniiba. Wewe ni fundi. Nilianza kumkandakanda taratibu kwa mikono yangu laini na kuweza kumpapasa na kumpa hamasa fulani hivi. Na sijui ni shetani gani aliweza kunituma. Nilijikuta namwamshia molari iliyokuwa imehama kabisa na kuweza kusubiri nipone. Alianza kugeuka huko na huko. Na tena nikijiinua taratibu mpaka alipokuwa amelala chali. Mama we.
So nikamkalia babu. Nika nimejikuta babu Loliondo nimemkalia. Nilihisi kabisa kupagawa, alikuwa amesimama wima na kuweza kusubiri treni iweze kupita kasi. Nikiwa sina moja wala mbili, alikibonyeza kiti kikajiinua, akawa kama amekaa badala ya kulala muda ule. Alinishika vizuri na kuanza kunibusubusu, na kama unavyojua mabusu yake ni matamu kiukweli. Ilikuwa ni busu tamu, ukizingatia wote tumetoka kuoga asubuhi hii na tumeswaki. Busu letu lilikuwa ni amazing sana. Busu ilipokolea, kilichofuata hapo ni kutoa na hamu. Nilikuwa bado mgeni sana katika hayo mambo. Nilikuwa nina maumivu bado, kwa sababu nilikuwa nimeyapata kiasi chake. Haikuwa rahisi kuzoea kwa wakati huo. Baada ya kumaliza hapo, hatukuweza tena kuendelea, alihofia kuniumiza. Tulielekea bafuni na kwenda kuogeshana. Nilikuwa naona aibu, maana alikuwa ananifanyia vituko humo ndani bafuni. Lakini mwisho tulitoka na kuelekea mezani kupata kiamsha kinywa. Auntie Zai bwana alituona kwa pamoja, sijui akasemaje.
Kweli madam unajua kumkaribisha mpaka niliwasahau kabisa.
Nilihisi aibu kweli. Eti nilienda kumkaribisha ama nilienda kumpa nani? Mpuzi mimi, sina hata haya. Nilipata kifungua kinywa na huku akiniambia leo nimejitahidi kidogo kupika. Nilimwangalia kwa aibu, kwani hawezi kunisifia tu. Hata kwa uongo niridhike mpaka niseme nyau huyu. Umenitusi? Nilistuka. Hapana bwana, kwani nifanye hivyo baby? Uso unanitusi bwana. Nikamwambia sawa. Baada ya chai aliondoka zake na kwenda kazini. Mimi wala siendi kazini, sijui ndo nimestaafu hata sielewi. Maisha tukiwa Dar es Salaam yaliweza kuendelea ni kwa sababu tupo huku pia. Lakini kingine ni kwa sababu alikuwa na kampuni pia Dar es Salaam. Sina haja ya kuharakisha kurudi Moshi. Mwezi ulipoisha mshahara wangu uliingia katika akaunti yangu kama kawaida, japo nilikuwa sifanyi kazi. Hii ni mambo ya ajabu sana. Huyu bosi mpuzi, ni mpuzi kabisa kwa lengo lake la kuweza kunihangaisha. Ilikuwa ni awe na mimi tu. Nikiwa sebuleni na Auntie Zai tunacheki tamthilia za Azam TV, ulifika ugeni tusiokuwa tumeutarajia. Alikuwa ni mamake Soleni pamoja na Nasma. Huyu dada haoni hata aibu kiukweli. Nilipowaona sikutaka kabisa hata shari. Maana ningesema niinuke kuwakaribisha ningepata cha mtema kuni. Nikaendelea kukaa na Auntie Zai. Auntie Zai aliinuka na kwenda kuwapokea mizigo.
Zai, peleka begi la Nasma chumbani kwa Soleni.
Nilistuka. Apeleke chumbani kwa mume wangu begi. Begi lake Nasma. Mama mkwe ndo alikuwa amesema hivyo.
Samahani Madam Maua, lakini kwa sasa bosi ana mke wake na huyo ndo mkewe.
Ni kweli bwana. Ndani ya mwezi huu mmoja tulifunga ndoa kimya kimya ili kuweka mambo sawa kwanza. Ndio tutafanya sherehe ya harusi yetu.
Najua alifunga ndoa, alishaniambia, lakini sikuibariki. Sikuibariki kabisa hiyo ndoa. Hivyo basi fanya kama nilivyosema, mke halali wa Soleni ni Nasma na hakuna mwingine.
Alizungumza hivyo, sikutaka kabisa hata kubishana naye. Nilinyanyuka baada ya Auntie Zai kuweza kushika begi lake aanze kuipeleka chumbani. Mimi nikatangulia chumbani kwa mume wangu. Nilifika huko na kuweza kufunga mlango kabisa, sitaki masiara mimi. Auntie Zai alipofika mlangoni akakuta mlango umefungwa. Alimwambia nini? Nilistuka sana. Mlango unagongwa kwa nguvu. Nikiambiwa nifungue sifanyi hivyo. Nilikumbuka kuweka headphone zangu masikioni na kuweka mziki mzuri ili niendelee kusikiliza. Na tena sio mziki mzuri, ni mashairi ya mume wangu kipenzi Bwana Soleni. Alipoona navutiwa nayo aliamua kabisa kwenda kurekodi studio na kuniingiza katika memory card ya simu yangu. Na sasa huwa anasikiliza akiwa hayupo. Yananiliwaza kwa mashairi yake tu matamu mpaka usingizi uliweza kunipitia. Mambo ya mama mkwe na mkamwana Alimbariki yeye atajua na wenyewe huko nje ama sebuleni. Nilikuja kustuka ni baada ya kuhisi mlango umeweza kufunguliwa na mtu ameingia. Aliyeingia alikuwa ni mume wangu, alikuwa na funguo yake mbadala. Alipoingia tu mama yake pamoja na huyo mkamwana wake, lakini pia waliingia. Hasira waliokuwa nayo dhidi yangu, sijui wangenifanya nini baada ya kunikamata. Nilijifanya nimelala usingizi.
Huyo mwanamke wako amejawa na dharau nyie. Dharau nyingi sana. Kwa kuwa umempa maisha, basi anajiona ndo kamaliza. Asisahau yeye ni mshamba tu bado. Ni mshamba mmoja tu. Na tena mtoto akija kazi.
Alizungumza hivyo sikutilia maanani kwa sababu najua ananichukia. Kwa hiyo hivyo sijali. Waona alalamika wakati huo mimi ni mke wa mtu. Na mwenye mke aliweza kusogea kitandani na kuweza kunibusu katika paji la uso wangu.
Anti Maua, umeona sasa? Nikikwambia mimi Soleni anavuka mipaka. Hawezi kutofautisha kati ya asili na halisi.
Alizungumza Nasma. Soleni akamgeukia baada ya kuweza kuinuka kitandani. Mke wangu, mke wangu, tangulia nje, mimi nakuja. Acha kwanza nimalizane na watu wawili wenye karaha maishani mwangu. Shuka taratibu kitandani kwangu mke wangu. Shuka, hapa ni kitandani kwako, shuka, niachia watu wawili. Aliniambia Soleni nami nikaweza kutoka nje.
Soleni, mimi ni mama yako. Ni mama yako bado. Mimi ni karaha kwako. Yaani unamchukulia huyo mtoto kijakazi bora zaidi kuliko mimi mamako.
Hilo neno akalirudia, ikabidi nimsogelee kwanza.
Samahani mama, mimi sio mtoto wa kijakazi. Mimi ni mtoto wa baba yangu anayejitegemea.
Nilipozungumza hivyo akainua mkono na kuweza kunizaba kofi, nikamzuia na kumsukumia pembeni.
Najua anachofanya hakistahili, lakini kwa mafunzo niliyopewa na baba yangu ni kwamba nastahili kupokea adhabu pindi mtu mzima anapokuwa katika kunifundisha na sio katika kunidhalilisha. Ulipofika ukaamuru begi la huyu mwanamke lilete chumbani kwa mume wangu. Sikutaka kubishana wala kujibishana na wewe kwa sababu wewe ulinizalia mume. Ndio maana nikaingia chumbani kwangu kujifungia mlango ili nisigombane na wewe hata kidogo. Nilikumbuka hata siku ya kwanza umeniona ulinipiga kibao, lakini pia nikanyamaza, na hata bila kujua kosa langu ukafuta nywele zangu ukasikata. Sasa basi, sitaweza kuvumilia ukimtusi baba yangu na kumuita kijakazi.
Nilimwambia kwa sauti ya hasira sana.
Mshenzi wewe, hivi unajua babako ni nani? Eh? Au unaongea tu? Navyoona hata ukustahili kuzaliwa naye. Sema ni kwa ajili ya ukahaba wa mama yako.
Hivi maishani mwako msikilizaji, umewahi kusikia sauti ikijirudia, ikirindima masikioni kwako mara kumi kumi? Hicho ndicho kilichonikuta mimi. Yaani naambiwa maneno ambayo hata siku moja sikuwahi kabisa kuyawaza kama nitayaota wala kuyasikia. Mama yangu alikuwa kahaba na baba yangu hakustahili kunizaa. Nilichoka. Nilichoka sana na kuanza kuchemka. Lakini cha kushangaza nikaanza kucheka sana. Ama unaongea nini eti? Unajua nini kuhusu Tina wewe? Hujui chochote kuhusu yeye, si ndio? Mama wangu alihoji kwa kupaniki sana.
Ndio, Anti Maua. Kwani unamjua huyu mwanamke?
Nasma alihoji.
Yaani ndio namjua. Namjua tangu itungwe mimba yake mpaka nazaliwa hadi kupoteza kwake. Namfahamu kiundani zaidi ya unavyojifahamu. Narudia tena, namfahamu kiundani zaidi ya yeye anavyojifahamu. Sio, unaelewa?
Kiukweli sijui ilikuwaje, ila sikutaka hata kumsikiliza, maana kichwa changu kilianza kuuma. Kwa sababu yake akifanya nianze kujitafakari mimi ni nani.
Sipo tayari uoe mtoto wa kijakazi mwanangu, sawa eh? Sikuwahi kukupenda wala kukujali, Lakini wewe umetoka kwenye nasaba ya watu mashuhuri. Siwezi kuruhusu uishi na damu ya kijakazi.
Umeongea nini mama? Martina ni mke wangu. Nimemuoa kwa ndoa. Siwezi kuishi bila yeye. Na unaposema kijakazi, sikuelewi kabisa. Sikuelewi kabisa bado. Na tafakari. Tafadhali ondoka hapa kama huwezi kutoa maelekezo.
Unawezaje kuishi na mwanamke usimjua? Eti mwanangu, huyu binti hakufai, hakufai wewe hata kidogo. Mchukue Nasma kama mkeo.
Alimwambia hivyo. Mimi nikarejea katika fahamu zangu na kumuuliza,
Samahani mama, unaweza kunieleza chochote kuhusu mimi? Usiniite mama, na hata kama usingeniomba lazima ningekueleza tu ulivyo binti wa aibu. Siku niliposikia Soleni amemdhalilisha Nasma ofisini, ili nilazimu kuja kwake ili nijue nini tatizo. Bahati mbaya nikakutana na wewe. Baada ya tu kukuona, nikaifananisha sura yako na Fadiri.
Alipozungumza hivyo Nasma akastuka sana.
Anti, natumai haumaanishi ba mdogo wangu?
Alimhoji.
Ndiyo, huyo huyo baba yako mdogo Fadiri. Alipokuwa kijana alikuwa muuni sana sana, na bahati mbaya akawa ametembea na kijakazi wa wao humu ndani kwa siri kabisa. Na kwa bahati mbaya akawa ametembea na kijakazi wao wa ndani kwa siri, kitu ambacho kilikuwa hatari kwake na kwa sofa ya familia yenu. Hivyo akampiga marufuku Adelina kutoboa siri kwa mtu. Ila Mungu hakuwaficha. Hakuwaficha hao wazinzi wawili. Adelina akapata ujauzito. Na kwa wakati huo Fadiri alitakiwa kuoa tayari. Alishamchumbia kabisa Shazma.
Nilihisi kama sisikie. Yaani mama yangu alitendea usaliti mkubwa sana hivyo. Ila nawezaje kumwamini mwanamke huyu mwenye roho mbaya?
Hapana, haiwezekani. Hawezi kuwa ndugu yangu huyo.
Kilichonishangaza ni kwamba nilimwangalia Nasma ni binti wa Kiarabu na ni mrembo kweli kweli. Na mimi ni mweupe japo sio mweupe sana. Alafu kwa bahati nina nywele ndefu na laini za Kiarabu. Na pia macho yangu ni makubwa mazuri ya mviringo. Nyuso na kope zangu vinauashiria kabisa kwamba vina Uarabu ndani yake, ambavyo baba yangu hana. Siku zote nimeishi nilihisi huenda nimerithi kwa mama yangu, lakini eti hata baba yangu hakuwa baba yangu mkweli. Huu ni upuzi gani? Nilijikuta naongea kwa sauti ya kilio cha juu, kilio cha hali ya juu kabisa.
Acha upumbavu, ndio ukweli wako. Siku yenyewe nilipokufananisha na Fadili, niliamua kulichunguza hilo suala hapo hapo, na ndio maana nilivuta nywele zako siku zile. Kadiri niwezavyo nilizivuta mpaka nikazibahatisha. Nilimfuata Sabel ambaye ni baba wa Nasma, nikamshirikisha hilo swala, kwa sababu hata na wao wamekutafuta muda mrefu tu. Akawa amepata nywele za Fadiri. Tulipima vinasaba kati yako na Fadiri, tukagundua kuwa nyinyi wawili ni baba na mtoto. Kama hauamini, kesho Sabil Fadir pamoja na familia yake watafika hapa na madaktari wa kufanyia vipimo. Hata huyo babako mlezi tayari wameshamtafuta mwezi mmoja nyuma, lakini inaonekana hataki kabisa kukwambia ukweli ili akuachie.
Kiukweli msikilizaji, nilichoka sana kwa maneno yale. Maneno ambayo sikuyapenda. Sikuyapenda hata kidogo yaweze kurindima katika masikio yangu. Niliziba masikio yangu na kuweza kutoka nje. Nilihisi kabisa kuchanganyikiwa. Hivyo basi nilijikuta nikitoka nje ya geti kabisa na kuanza kutembea ovyo ovyo mitaani, siamini kama nimeambiwa maneno hayo. Nilizunguka huku na kule pasi na kujua wapi naelekea. Moyo wangu ulikuwa umekufa ganzi. Nilianza kuyafikiria maisha yangu tangu nikiwa mtoto. Nimeishi na baba yangu kwa upendo wote. Kwa shida pamoja na raha amenifunza vitu vingi sana baba yangu. Amejinyima kwa ajili yangu. Ameishi pasipo familia kwa muda mrefu kusudi mimi tusije kunyanyaswa pamoja na mama kambo. Kwa Kwa sasa ndo ameoa. Ili hali eti sio baba yangu sasa. Eti ninaye baba mwingine na ana pesa nyingi sana na familia yake. Nilianza kulia sana. Nilianza kulia sana siku hiyo. Nisiamini kama kweli ninachoambiwa kipo katika huu ulimwengu. Nikiwa nazunguka, sielewi wapi naelekea. Mvua ilianza kunyesha nikiwa mtaani. Sikuwa na nia kabisa kuweza kurudi nyumbani. Nilisogea katika kibanda kimoja hivi. Nikajikunyata kwa maumivu mengi sana moyoni. Sikuamini eti nilikuwa na mama pia. Hapo hapo nikakumbuka mama yangu sasa atakuwa wapi. Mbona sikumuuliza kuhusu hilo? Mbona sikumuuliza kuhusu mama yangu? Majira yakasogea. Nilikuwa ni saa 3:30 za usiku nikiwa katika kibaraza kimoja hivi nimejikunyata nalia sana. Walitokea vijana watatu mbele yangu wakaanza kunizonga. Kiukweli nilikuwa na hasira sana, nilihisi kama nitameza mtu. Alijaribu kunigusa. Walipoona nalia wakahisi kabisa huenda mimi ni mwoga sana, sina makazi. So wakajilengesha kunigusa. Niliinuka na mikono yangu kwa kijana mmoja aliweza kunigusa. Niliunyonga mkono wake na kurudisha nyuma ya mgongo wake, na mgongo wake ukakaa mbele ya kifua changu. Wenzake walipoona hivyo wakaweza kunivamia, lakini walicheza moto uliweza kuchochewa kuni. Niliwavunjia watu miguu. Niliwapiga watu nyeti zao. Sidhani kama watapata watoto tena maskini. Waliniogopa wawili wakakimbia. Nikabaki na mmoja aliweza kuchelewa kukimbia. Nilimkalia juu na kuweza kumshushia ngumi za moto kabisa mpaka akapagawa. Nikiwa na hamu kabisa kuweza kuua mtu, alifika Solin alionekana kabisa kama amechoka kunitafuta, maskini ya Mungu. Nilikuwa nampiga yule kijana lakini nalia mwenyewe. Maskini yeye, kama asingekuwa Solin, na angekufa yule kijana. Alishukuru sana ujio wa Solin. Tina, Tina, tafadhali msamehe. Msamehe sawa mke wangu. Msamehe sana. Hakujua na hakukutambua wewe ni nani. Hakukujua upo katika hali gani. Msamehe mpenzi wangu. Msamehe sana huyu kijana. Aliniambia nikawa kabisa kama bado sijamsikia. Yule kijana alipoinuka alikimbia, hakuamini kama yupo bado hai. Maana nilimuumiza sana. Mke wangu, twende basi nyumbani. Alinivuta tukaanza kuelekea katika gari.
Hapana Solin, mimi siendi huko. Siwezi kwenda kukaa na mama yako pamoja na mkamwana ambaye ni wa mama yako. Ananiambia maneno ya kuumizwa. Maneno yananiumiza sana moyo wangu. Ili mimi kukatia tamaa siwezi na sitaweza. Solin.
Hapana Tina. Nimemwambia ama ukweli. Nimemwambia ukweli kuhusu Asma. Kweli hakupendi. Ila hatonilazimisha tena kumuona Asma. Ameniahidi hilo. Naye mwenyewe kwa mikono yake kaondoka naye na hatarudi tena kwangu. Lakini kuhusu alichokisema nitakifanyia uchunguzi, ni kwamba ni cha kweli ama si cha kweli. Kuwa na amani sana na kupenda. Aliniambia maneno yale nikakubali, nikaweza kuondoka naye. Baada ya wiki mbili Solin alifanikiwa kabisa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu maneno ya mama. Akagundua ni kweli bwana, mimi sio mtoto wa baba yangu. Hakuishia hapo tu, aliniitia mpaka baba yangu akaja. Tukawa tumeketi kwa pamoja, na hiyo familia yangu mpya wote wakaweza kuja kwa pamoja. Siku isiyotarajiwa iligeuka kuwa siku ya kikao cha dharura cha familia. Niliumia sana kuona sasa nitaishi na maumivu ya kuishi na baba mwingine asiye baba yangu. Hata kama sio mzazi, lakini amenilea angali mdogo sana. Nimekuwa najiona nipo naye. Sasa nakwenda kuishi katika maisha ya mtu mwingine, katika mikono yake mwingine. Nimemzoea sana baba yangu mlezi. Nimemzoea sana. Baba yangu mlezi alianza kuelezea kwanza ilikuwaje hadi mimi nikawa mwanawe Akitoa historia ambayo niliichukia sana tangu siku nilipoweza kusikia, maana sikuipenda hata kidogo. Na hisi hiyo ndo sababu ya baba yangu hakutaka kabisa kunieleza chochote kuhusu mama yangu. Maisha mwanangu, maisha najua itakuuma sana, kwa sababu wewe ni maisha, alafu ni maisha yangu mimi. Nakumbuka ni mnamo mwaka 2001. Nilikuwa bado kijana sana. Yaani nilikuwa kijana sana, nilikuwa na maisha yangu. Sio tu maisha yangu haya, lakini pia nilikuwa na mchumba wangu, kazi yangu. Siku moja asubuhi nilikuwa nafanya mazoezi maeneo ya ziwani. Lakini kabla ya kuweza kuoga niende kazini, nikasikia sauti ya mtoto mdogo ikiwa inalia. Nikahisi huenda mama yake yupo karibu. Lakini sauti ilifululiza sana na haikutaka kabisa kukatika. Moyo wa huruma ukawa umeniingia na kunisukuma kabisa nikaangalie kuna nini. Nilipofika pale, sijui niseme nini. Ilikuwa chini ya mti wa mwembe. Kuna mtoto mchanga kabisa alikuwa kalazwa pale chini. Nilistuka baada ya kumuona. Nikajiuliza mama yake atakuwa wapi. Ndipo niliposhika kiuno changu na kutaka kuondoka ili isiwe kesi kwangu. Ile nimeshika kiuno kwa bahati mbaya, nikatazama juu ya mti kwa uoga. Nilidondoka baada ya kumwona mamako akiwa amejinyonga. Nilihisi tu huyu ni mama yako kwa sababu alionekana kutoka kujifungua muda si mrefu. Nilidondoka chini kwa pressure. Ndio maisha. Sikujua wewe umetoka wapi, wala mimi sikumfahamu mama yako, ila nachokumbuka niliogopa sana baada ya kumuona mtu kajinyonga na amekufa. Amekufa muda mrefu sana. Nikatamani nikuache, lakini wakati huo nikaona kundi kubwa sana la ng'ombe likipita kuelekea kunywa maji. Sikuwa na namna zaidi ya kuweza kukuchukua ukilinganisha na kilio chako cha huruma sana mwanangu. Nikaja nikakuleta nyumbani. Mchumba wangu alipokuona tu wewe akahisi kupagawa na akaanza kulazimisha kuwa nilimsaliti mpaka nikakupata wewe. Nikawa nimeachwa na mchumba wangu. Nilishindwa kuendelea na kazi yangu vyema ili nikupatie malezi hayo. Nikafukuzwa kazi. Nikawa nimefukuzwa kwa ajili yako mwanangu. Nikawa nimefukuzwa maisha. Maisha yangu yakavurugika. Siku nimekuita jina la muda miezi miwili. Ila kuna huyu nesi mmoja alikuwa akinisaidia sana kuchunguza afya yako. Na ndo aliamua kukuita Martina. Na mimi nilikuita Maisha kwa sababu ya wewe kuja maishani mwangu. Kila kitu katika maisha yangu kilivurugika sana. Sana. Nilitamani hata nikutelekeze ila moyo ukawa unaniuma sana. Nikaamua nikulee na nisiwahi kabisa kukuambia chochote mwanangu kuhusu mama yako. Nilijua itakavyokuvunja moyo sana. Inaniuma sana historia hii mwanangu. Alimaliza hivyo baba. Kweli lilivunja moyo sana. Nilianza kulia sana. Nililia isivyotakiwa. Nililia sana siku hiyo. Ikabidi waishie hapo kwanza. Ilinichukua muda kukubali ukweli kwamba mzee Fadhili, tajiri mkubwa hapa Tanzania, eti ndio baba yangu mzazi. Na nina wadogo zangu watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Sikuamini hilo.
Na alinieleza ukweli ilikuwaje yeye akaweza kutengana na mama. Baada ya mama kupata ujauzito walianza kumdhalilisha. Wakamdhalilisha sana ndani ya familia. Na wakati yeye alitakiwa aoe, ila yeye hakuwa tayari. Isipokuwa tu alipanga kutoroka na mama yangu. Ila baada ya wao kuweza kutoroka usiku huo, kuna mtu aliyovamia wakiwa katika gari. Na yeye mwenyewe alizimishwa kwa kuweza kunusa dawa mbaya sana puani kwake. Alilala sana. Alikuja kuzinduka kesho yake hakuweza kumuona tena mama yangu. Kwa hiyo akaamua kumtafuta kimya kimya, ila hakuweza kumuona. Mpaka siku ambayo alikuja kuambiwa kuwa amekutwa akiwa amejinyonga maeneo ya ziwani. Basi alichoka sana. Hata mimi nimeishiwa nguvu sana ambapo na hadithi hii hadithi. Lakini ndio ukweli huo. Na hapo akapata taarifa kuwa mama amejinyonga baada ya kujifungua. Kwa hiyo siku zote Martina nimeishi nikikutafuta tu na sikuwahi kabisa kukupata. Na familia yangu nzima niliambia uwepo wako duniani japo sikufahamu wapi ulipo. Alizungumza baba ambaye ni baba yangu mzazi. Ila bado sikuweza kumpenda, maana kwa sababu yake mama yangu alikufa. Na kama asingekuwa yeye kuweza kumpa mimba mama yangu asingeweza kutokea haya, wala asingemkuta mamangu. Hawakuwa na uwezo kufanya chochote kwangu kwa sababu wamenikuta mkubwa sana. Hivyo hawawezi kuniamulia tu kuwa niachane na mume wangu, niolewe na mtu gani. Na wala hawakuwa na nguvu ya kuweza kunitenganisha na baba yangu aliyeweza kunilea. Maisha yaliendelea. Siku ziliweza kusogea na hatimaye mimi nikaingia katika ulimwengu wa biashara baada ya kuhalalishiwa na familia yangu kwamba mimi ni mtoto halisi wa kuweza kuzaliwa na tena halali kabisa. Ubini wangu haukukubalika kwa sababu sikutaka. Niliamua kubaki kuwa mtoto wa mzee Lucas. Baada ya miaka miwili nilikuwa na mtoto. Mtoto wangu alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa ni wa kiume na ninampenda sana mwanangu Tushar. Jina hilo alipona babu yake mzaa baba yake. Baba mkwe wangu alikuwa akija kututembelea kila mara na hata kumuona mjukuu wake. Hatimaye Inayati alimaliza masomo yake na kuolewa na mpenzi wake Imrani. Huku Maisara na baba mtoto wake wakikamilisha ndoa yao baada ya kuishi kinyumba kwa muda wa miaka 3. Maisha yanabadilika sana. Mimi sio yule Maisha wa zamani. Kwa sasa ni Maisha mwerevu sana. Na mimi ni Maisha anayejituma sana na kujitambua. Mama mkwe wangu mpuuzi sana baada ya kuweza kuona nimekubalika katika familia yangu. Familia ambayo ni halisi kwangu, alinikubali kama mkamwana wake.
Mume wangu, kwa sasa mimi nalea. Muone huruma mtoto wako Solin.
Kipenzi, mke wangu, hauoni kama Tushar ameshakuwa mkubwa sasa? Ana mwaka mmoja na miezi 6. Huwezi kunibania kila siku eti. Alizungumza kimideko sana ili nipate kumwonea huruma.
Hapana. Acha nijipange kwanza. Maana ukipewa kimoja tu naongeza viwili vya kwako. Sitaki mimi kukupatia.
Nilimwambia na kumsukuma pembeni na kisha nikatoka chumbani kwa mtoto ambaye alikuwa amelala sio muda mrefu. Alinifuata nyuma, niliingia chumbani kwetu. Alifurahi kweli kweli kuona navua nguo zangu nikaoge. Naye mwenyewe akaanza kuvua, akajua nampatia kimoja cha kwake. Nikachukua taulo. Mke wangu, ndio nini sasa hivi?
Nenda kuoga.
Usimuoge sasa hivi tu.
Najisikia kuoga. We kama uoge sawa.
Nilimwambia nikatangulia bafuni. Nikiwa bafuni naoga, naye mwenyewe akaja huko huko, hakutaka kabisa kuoga peke yake. Ila kwa vile mtakacho uvunguni sharti ainame, alikuja. Mpenzi, unajua umenitega sana makusudi kama utaki na kumbe unataka. Alizungumza akinikumbatia na huko maji yakichuruzika katika miili yetu.
Nilimgeukia kwa mapozi na kuanza kumbusu kidogo kidogo. Nimemnyima muda mrefu sana, ila sasa acha nimpatie anachostahili kupata. Ni mume wangu. Na kama ulivyokuwa kawaida kwa mume wangu, ukimbusu tu kidogo anataka zaidi. Kilichofuata hapa ni mabusu mpaka nilihisi kabisa mdomo wangu utachubuka. Baada ya busu la muda mrefu huko bafuni, tuliendelea na shughuli yetu. Watu wazima wenye umri wa miaka 18 na kuendelea watamalizia hadithi hii. Unajua mimi ninachokimaanisha. Ila ndio hivyo bwana. Nampenda sana mume wangu. Nampenda sana. Mapigo moyo wangu, mahabuba wangu, Lazizi, sweetie, umi. Kwa sababu yeye amenifundisha ulimwengu mzima wa mahaba. Sikuwahi kuwa na huba kama hilo. I love him. No. Bila uwepo wake moyo wake haufanyi kazi. Na ndio maana nikaamua kumuita my heartbeat, mapigo ya moyo wangu. Msikilizaji, yaani kwamba bila uwepo wenu mimi si kitu. Tuzidi kufuatana katika nyakati zozote zile. Tuendelee kuburudishana kwa sauti nzuri, kwa hadithi nzuri. Mimi naitwa Elnaid Fantastic. Subscribe channel hii ya Mengi Simulizi, utanikuta hapa. Unisupport katika kazi yangu ya mikono yangu, na mimi pia nipate kukuburudisha na kukufunza pia na kukuelimisha. Nikukumbushe kwamba kupenda sio kazi, ila kazi ni kumpata anayekupenda. Tafadhali sana vijana wenzangu, msiajali, usimuumize mtu, usiishi na mtu ambaye hakupendi. Ishi na mtu ambaye unapata raha na amani moyoni mwako. Tunawapenda wengi sana ambao hawatupendi, lakini tunawapenda wake za wenzetu ama tunawapenda waume wa wenzetu. Kuna muda unatamani bora utulie na mtu mmoja tu, na hata hakupendi, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Lakini nikwambie tu kwamba fungu lako lipo. Niwatakie kila la heri katika maisha ya dunia, na nyinyi mpate wenzi wa kuongozana nao mpaka mwisho wa maisha yenu. Mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Sumaya Mwendo, ama unaweza kumuita Sumi Stories. Nambari yake ya simu kama nilivyokutajia hapo awali, piga namba 0624 8531 16. Kama nilivyotangulia mwanzo kusema, pia naitwa Elnaid Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official9_tz, lakini nenda katika akaunti yangu ya TikTok natumia Elnaid Fantastic. Ni follow, subscribe channel zetu zote, dondosha comment, like, alafu mambo mengine yaweze kwenda sawa. Lakini vile vile kama unahitaji kuwepo katika magrupu yetu ya WhatsApp, yani ya Mengi Simulizi, tuendelee kujuana, kupiga story na kupeana ushauri kadha wa kadha. Dondosha comment yako ya hapo yenye namba ya simu ya WhatsApp, alafu mimi nitachukua na kukuunga moja kwa moja katika grupu letu. Asante sana, nikutakia siku njema.